Siku moja kukawa na njaa, na ile njaa ikawa kali kiasi ya kwamba wana wa manabii walisikia janga la njaa. Sijui kama ilikuwa ni korona ya wakati huo ama ilikuwa namna gani, lakini ile njaa ikazidi, na Biblia inasema ya kwamba wana wa manabii wakatoka wakatafute chakula, na walipokuwa wanaenda kutafuta chakula, mmoja kati ya wana hawa wa manabii akaenda akakuta matunda yanaitwa matanga mwitu, na hakujua, Kiingereza inayaita bitter herbs, hakujua ya kwamba ni matanga mwitu, na akayokota akaja akaweka ndani ya nyungu akayapika, na ilipopakuliwa na ikapelekwa mbele ya manabii wenzake, mmoja kati ya manabii akasema kuna kifo ndani ya nyungu. Lakini Mungu na atukuzwe, maana Elisha alikuwa kwa nyumba na wakamlilia, na Elisha akaweza kufanya, aka act on their behalf, na kifo kikaondoka.
Amen.
Hii ni kumaanisha nini? Wakati ambapo mtumishi wa Mungu aliniambia nije kwa kanisa hili kuhudumu na kuleta ujumbe, nilimuomba Mungu nikamwambia Mungu, watu wa KAG Provision Center Baraka siwajui. In fact, isipokuwa ni pasa na mke wake namjua, hakuna mtu mwingine namfahamu hapa. Na nikamwambia Bwana, wewe ndio unayejua ni chakula cha aina gani hao watu wanataka. Nikamwambia Bwana, nisaidie nisiwapee matanga mwitu ambayo inaweza ikawa affect. Praise the Lord.
Amen.
Na nikamwomba Mungu anipatie neno ili niweze kuletea watu wake, na bila shaka Bwana amenipa ujumbe. Niko na ujumbe juu ya mtu kwa ajili ya mtu, na ninakuhakikishia kwamba leo utabarikiwa in Jesus name.
Amen.
Naomba moja kwa moja tuingie katika neno la Bwana kwa sababu ya muda, na Mungu wetu atatenda maajabu. Kichwa cha ujumbe ama neno ambalo Bwana alinipatia ni kuhusu kitu kinaitwa winning attitude. Winning attitude ama kuwa na mawazo ya kushinda. Watu wengi wa Kristo ambao wameokoka wanakaa maisha ya kushindwa, wanaomba, wanatoa, wanafanya kazi ya Mungu, wanafunga, wanakesha, lakini bado wanakaa maisha ya kushindwa kwa sababu ya mawazo ambao wamebeba. Mpendwa, usipoona ya kwamba ndani yako hata ukiomba mambo yatabadilika, hata ukija hapa tukuwekelee mikono na miguu, hakuna kitu kitakachotendeka. Haleluya!
Amen.
Hata tukikufanyia ibada ya aina gani na tukumwagilie mafuta kibuyu mzima, na hata tukwambie ulale hapa kwa sakafu, tukukanyange juu, nikuambie ya kwamba mawazo, usipokuwa na mawazo ya kushinda, mpendwa, hautaweza kufanikiwa.
Amen.
Kile ambacho kitafanya milima iondoke, kitakachofanya minyororo ivunjike, kitakachofanya mambo yabadilike ni mawazo ambayo umebeba ndani yako.
Amen.
Watu wengi na wachungaji wengi wameweka hofu ndani ya watu wa Mungu. Wanaambia watu lazima ufanye hii ndiyo hii itendeke. Hiyo ni kwa ajili yao, lakini nikwambia ya kwamba neno la Mungu linapokukujia unafaa uione na ujione ikiwa inakusaidia, uione ikiwa inakubadilisha, na bila shaka utabadilika.
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So, naomba tusome kitabu cha Mithali. Mithali ni mojawapo ya vitabu ambavyo viliandikwa na Mfalme Solomon. Solomon ameandika vitabu vitatu katika Biblia, na wasomi wanasema ya kwamba katika umri wake wa ujana, akiwa kijana wa miaka kuanzia 20 mpaka 35, aliandika kitabu hiki kinaitwa cha Wimbo Wa Suleimani ama Song of Songs. Then akiwa na miaka kutoka 40 kwenda mpaka 60 akaandika kitabu cha Mithali, na kutoka miaka 60 kwenda juu akaandika kitabu kinaitwa cha Mhubiri ama Ecclesiastes. Na hapo Ecclesiastes ndio anasema kwamba alitambua vitu zote ni bure, ni kama kukimbizana na upepo. Bwana asifiwe. And this guy was blessed. This guy had a lot more than you can ever wish to have. Jamaa alikuwa na vitu mzuri, lakini kwa yote anasema kwamba niliona ni kama kukimbizana na upepo. Lakini ukiwa na Yesu utapata mambo mazuri na haitakuwa bure, maana maandiko inasema kwamba ametupea vitu zote so that for our enjoyment. God has given us all things for our enjoyment. Ni vizuri kubarikiwa ukiwa ndani ya Yesu. So, Proverbs chapter number 23, that is where I want to bring the word of God shortly, na ninajua ya kwamba Bwana atatenda maajabu katika maisha yetu. Proverbs number 23, verses number 6 and 7. The Bible says, "Eat thou not the bread of him that has an evil eye, neither desire thou his dainty meats. For as he thinketh in his heart, so is he. Eat and drink, saith he to thee, but his heart is not with thee." Tasoma kwa Kiswahili. Usile mkate wa mtu mwenye husuda, wala usivitamani vyakula vyake vya anasa, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia, haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe. Bwana alibariki neno lake.
Amen.
Wapendwa, niruhusu nitangulie kwa kukuambia ya kwamba the mentality we carry in life determines the outcome of our lives.
Amen.
The mentality we carry in life determines the outcome of our lives. Yale mawazo ambayo umebeba kwa maisha ndiyo yanayojalisha matokeo ya maisha yako. Kwa lugha nyingine ni ya kwamba maisha yako yako vile yalivyo kulingana na yale mawazo uliyo nayo. Ukiwa ndani yako unajiona hauwezi, ukiwa ndani yako unajiona wewe ni bure, ukiwa ndani yako unaona mambo haiwezekani, ukiona ndani yako hautawahi fanikiwa, I'm here to tell you, hata tukikufanyia nini, hakuna utofauti utakaoonekana.
Mm.
Kwa nini? Maana jinsi unavyojiona nafsini mwako ndivyo ulivyo. You cannot be more than you see yourself. You cannot do more than you can see yourself doing. You cannot achieve more than you can see yourself achieving. Praise the Lord.
Amen.
So, watu ambao wako na mawazo mazuri huwa wana experience success in life.
Mm.
Lakini watu walio na mawazo yaliyo kinyume, they experience failure and discouragement. Watu ambao wako na mawazo positive. Praise the Lord.
Amen.
Unajua kuokoka si kumaanisha kwamba ati sasa akili zimepotea.
Mm.
Hapana. Kuokoka, in fact, wokovu unatusaidia kufanyika the best people. Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo na ndio maana unasikia watu wana make some statements like kumekauka, kuumite, ni kung'ang'ana tu tunang'ang'ana. Let me tell you, ukijiona ndani yako unang'ang'ana, maisha definitely itakuwa ni ya mng'ang'ano.
Mm.
Ukijiona ndani yako mambo si kung'ang'ana, mambo yatakuwa mazuri.
Mm.
Kutoka leo naomba kwa jina la Yesu, Bwana atusaidie kanisa, tubadilishe mtazamo wa mawazo yetu.
Amen.
Praise the Lord.
Nikahudhuria mikutano yake, na kuna kitu ambacho alisema ambacho hata wa leo kinanisaidiana. And this is what this woman of God said, ya kwamba kama umeajiriwa kwa ofisi as a messenger, messenger ni mtu ambaye akutumatumwa, okay? Kama umeajiriwa as a messenger in the office, Monday, it was on a Saturday, akatwambia Monday ukienda kwa hiyo ofisi, anza kutembea like a manager. Aha. Tembea kama manager. And how does manager work? Wanatembea wakiwa wameweka mikono kwa mfuko, hawana haraka, hawana stress, wanaenda wakiangalia vitu. Na akasema wakati unapotembea hivyo, hata shetani akikuuliza ama Mungu akuulize, whom do you think you are? Umwambie ya kwamba both manager na messenger begins with letter M. Hello?
Amen.
Manager na messenger zinaanza na letter M. Na hata kama utafanyika kuwa manager wa messengers, you'll become a manager.
Amen.
Hello?
Hello.
Na hiyo kitu ikanisaidia. Wakati huo nilikuwa nimeajiriwa KAG headquarters Bahati. Wakati huo headquarters ilikuwa Bahati. Na nilikuwa mtu wa kukata nyasi. Nilikuwa mtu wa kuosha kanisa. Nilikuwa mtu ambaye hana heshima pase. Lakini nilipotoka kwa huo mkutano na nikakuja kazini na nikaanza kutembea na ujasiri. Baada ya miezi miwili, askofu wetu mkuu aliyeaga Bishop Jili akanifanya kuwa dereva wake. Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu gani? Maana there is power in what you see in yourself.
Yes.
Patia Bwana sadaka nzuri ya makofi. You cannot become what you don't see yourself. You cannot go beyond your thinking. Na ukitaka kwenda zaidi, lazima ubadilishe mawazo. Hello.
Hello.
Na ndio maana Mika anasema usinichekelee adui yangu, hata kama leo niko chini, kesho nitainuka. Ayayayayaya. Hata kama leo natembea kwa mguu, kesho nitaendesha gari. Hata kama leo sina kwangu, kesho nitalala kwangu. Hata kama mambo si mazuri, kesho mambo yanabadilika. Why? Ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Praise the Lord.
Amen.
Na Mungu akanitoa pale nilipokuwa dereva wa bishop, nikambeba from 1995 mpaka 1998. Nikasikia mwito unaingia. Na ninakumbuka, by the way, wacha nikwambie saa zingine ni vizuri uwe na maono ya mbali, uwe na mawazo mazuri ya kuona mbele. Askofu siku moja aliniangalia, akaniita kwa ofisi, akaniambia, Ngumi, ninaona ndani yako kuna huduma. Wakati huo walikuwa wanatafuta watu wasomeshe Bible school. Akaniambia enda Bible school. Nilikuwa na mawazo ya kwamba mtu wa Bible school, kwenda Bible school ni kushindwa. By the way, why do I need to go to Bible school na niko na roho? That was my thinking. Poor thinking. Bishop akaniangalia, nikamwambia mimi sijai kuwa na mwito na maono ya kuwa mchungaji. Bishop akaniambia enda nitakulipia. Nikakataa. 2 years down the line, the Lord called me. Na nikaenda kwake. Nikamwambia Bishop, nimekuja sasa nimesikia mtu akaniambia neema iliisha. Neema ya kukulipia iliisha. And let me tell you, niling'ang'ana kujisomesha Bible school. Na hapo ndio tulijuana na mchungaji wenu. Bwana asifiwe. Why? Kama tunaenda kufanikiwa katika maisha wapendwa, we need to watch our thinking attitude. If you are going to experience success as a Christian, kama Mkristo, kama unaenda ku experience upendo in your life, in your marriage, in your business, in your office, in whatever you do, you need to check Your mind. Ushindi hautoki mahali pengine, kwanza lazima uuone.
Mm-hmm.
Praise the Lord.
Amen.
Lazima kwanza uuone.
Yes.
Sinful nature dictates that man is generally negative. Asili ya kibinadamu ambayo ni ya dhambi inaonyesha mtu ya kwamba hana uwezo. Utaangalia kwenu uone kwenu hakuna mtu ameshafanikiwa.
Mm-hmm.
Utaangalia kwenu uone hakuna mtu ameshainuka.
Mm-hmm.
Utaangalia kwenu uone kwenu yule ambaye alifanikiwa zaidi alikuwa anachoma makaa. Na sisemi kuchoma makaa ni kubaya. Na wewe utaona pia kwamba hata kama nimefika form 4, the best I can do ni kuchoma makaa. Na ndio maana utasikia mtu anaitwa Mwangi wa Makara. Wangui wa Makara. Kwa sababu gani? Maana aliona tu ndani yake ni makaa. Lakini si leo tubadilishe mawazo wapendwa, na tuanze kujiona in another level. Sianze kujiona watu wakikuheshimu. Sianze kujiona ukiwa unatembea mtu ambaye hana stress. Hata usumbuki watoto wakifungua shule utatoa karo wapi? Maana ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Amen.
Hello.
Hello.
Na kwa hiyo ndivyo maandiko yanatuambia ya kwamba we must turn around from negative mentality to a positive mentality.
Amen.
The Bible inatufundisha tubadilishe mtazamo wetu. Badilisha mtazamo wako. Anza kujiona ukiwa mtu ambaye amebarikiwa.
Mm.
Tembea kama mtu ambaye amebarikiwa. Praise the Lord. Dada mmoja akatamani kuolewa kwa kipindi cha miaka 12, akiomba tu 12 years. 12 years. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, 12. Akiomba tu Mungu nikumbuke, nipe mume, nipe mtu wa kunioa. 12, 12. So siku moja akatembelea mke wa mchungaji wake. Na akiwa pale another man of God akapitia kwa mchungaji kuwasalimia. Na wamama wa wachungaji, ni vizuri kuwa rafiki na mke wa mchungaji. It's good. Wapendwa, befriend your pastor's wife. Kareke, orado rogo. Kwani nimeharibu? Bwana asifiwe. Befriend your pastor's wife.
Amen.
So huyu dada wakati mchungaji alipotembea kwa hiyo familia, wakaongea, pastor hakuwa, wakaongea na mama, alafu mchungaji akienda akimwambia pastor akija umsalimie, akamwambia mchungaji kidogo tunaomba uombe na huyu binti yetu wa kiroho ambaye anataka kuolewa. Pastor akamwambia kabla sijaomba na wewe, nataka kukuuliza maswali 10. Na ukijibu hayo maswali nitaomba na wewe. Maswali ya kwanza akamuuliza very simple question. Unataka kuolewa na mtu wa aina gani? Dada akaumauma makucha. Pastor, any brother, anybody, any man. Pastor akamwambia no, hakuna mtu anaitwa any man. Lazima uniambie unataka kuolewa na mzungu, Mwasia, Mkorea ama Mwafrika. Dada kwa haraka akafikiria akasema mimi napenda wa Asia. Akasema Asian. Guy, you know, let me tell you, ujionavyo nafsini mwako ndivyo utakavyokuwa.
Amen.
Na baada ya ibada hii kuna watu ambao wataimba wimbo mpya. Kuna watu watakuwa na ushuhuda.
Amen.
Kwa maana watabadilisha mtazamo wa maisha yao.
Amen. Mm.
So this sister akamwambia, oh, mimi napendanga wa Asia. Akaambiwa andika chini. Akaandika brother an Asian. Unataka awe mrefu mwembamba ama mfupi mnono? Akasema mimi nataka watu warefu mwembamba. Akaambiwa andika chini, akaandika. Unataka awe anapenda kazi gani? Dada akasema I like teachers. Akaambiwa andika teacher. Akaulizwa unataka awe na anapenda hobby gani? Unapenda awe anapendelea michezo gani? Akasema a singer ama mwimbaji music. Akaambiwa andika. Akaulizwa maswali ikafika 10. Akaambiwa basi piga magoti. Dada akapiga magoti. Akaambiwa funga macho. Nataka huyo mtu ambaye umesema sasa umlete kwa mawazo yako. Uanze kuimagine an Asian, mrefu mwembamba, mwalimu, anapenda uimbaji. Akaambiwa aone hiyo mambo yote. Akaambia pastor.
Baada ya miezi 3 kukatangazwa extravaganza ya kimataifa na Waasia wakaja, na kukawa na ndugu ambaye ameokoka Mwasia, na wasichana wengi wakampenda, lakini alivutiwa na yule dada waliomba na pasta. Na baada ya muda kidogo dada akaolewa. Kwa nini aliolewa? Kwa sababu ya kuona akiwa anaweza kuolewa. Shida mingi ambayo tuko nayo kanisani leo na Wakristo ni kwa sababu tunaomba, lakini mawazo bado inatuonyesha negative. Inasikia kwamba ni kung'ang'ana tu. Wakati unaposema ni kung'ang'ana, unaachilia demon millions of ya mng'ang'ano and your life will be full of struggles. Sibadilishe mawazo yako leo.
Amen.
Sibadilishe mtazamo wako leo. Si Bwana atusaidie tubadilishe mitazamo yetu. Kama mchungaji atawaambia hii kanisa alianza kuiona ndani yake miaka mingi iliyopita. Alianza kuona tiles. Hata labda wengine wenu kama hamjakuja. Hello. Alianza kuona hii pulpit miaka mingi hata kabla hamjakuja wengine wenu, hata hamjaokoka wengine wenu. Na leo hii ndio hii. Why? Maana aliiona. Oh my God. Twende Wafilipi, niko karibu kumaliza. Wafilipi sura ya 4. Tuone vile Paulo naye anatuambia. Philippians chapter number 4. Philippians chapter number 4. Wafilipi sura ya 4. Are you there? Uko hapo? Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Philippians chapter number 4 verses number 8. Maandiko yanasema hivi, Philippians chapter 4 verses number 8. Nitasoma kwa Kiingereza. Philippians chapter 4 verses number 8. Inasema finally. Nini?
Finally.
Nini?
Finally.
Finally. Hatimaye. Today we have come to finally. Finally, brethren, whatever things are true, whatever things are honest, whatever things are just, whatever things are pure, whatever things are lovely, whatever things are of good report, if there be any virtue and if there be any praise, think on these things. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe. Kiswahili inasema nini? Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, iwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Haleluya. Yatafakarini hayo. Wapendwa, mawazo yaliyo kinyume ama a negative mental character makes people focus on failure and they surely get it. Mawazo yaliyo kinyume yanafanya watu watafakari kushindwa, watafakari mambo ambayo yani ya kwamba haiwezekani, ya kwamba ni ngumu. Pasta anaongea tu, ni kuongea anaongea, haiwezekani. Wengine wanasema kesi yangu ishaisha na faili ikafungwa. Let me tell you, kesi haijaisha na faili haijafungwa. Na hata kama iliisha na faili ikafungwa, Daniel chapter 9 inasema ya kwamba the righteous judge ama the Ancient of the Days akaona vile wenye haki wamefinyiliwa, and then akakata case to the favor of the saints.
Amen.
Hata kama ilifungwa, I'm telling you the Ancient of the Days is there. Those with the positive mental outlook will not be deterred by failure. Mtu aliye na mawazo mazuri, hata kama ataanza mradi na ufeli, atajua kwamba nitainuka tena, kuna kuinuka tena, kuna kuendelea tena, kuna kunawiri tena. Haleluya. Watu walio na mawazo mazuri, they know that failure is not final. Hata kama ulianza na ikaanguka, that is not Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Are we together? Watu walio na mawazo yenye ambayo ni positive wanajua even if they are brought down, they know they can wake up again and still succeed. Wanaweza wakainuka tena na wanawiri. Praise the Lord.
Amen.
Am I speaking to somebody? Kanisa, si Bwana tusaidie na tupe neema ya kubadilisha mawazo yetu. Tubadilishe mawazo yetu. Praise the Lord. Mfano mzuri, nitakupatia mfano wa mzee mmoja ambaye anaitwa Abraham Lincoln. Abraham Lincoln alikuwa ni mmoja kati ya rais wa Marekani. Na historia inasema ya kwamba this man alikuwa with difficult childhood. Hakuwa na masomo ya shule. Abraham Lincoln hakuwa amesoma, hakuwa ameenda shule. Na Abraham Lincoln inasemekana katika historia ya kwamba in 1831 alianza biashara lakini haikufaulu. Huo mwaka wote alijaribu biashara, haikufaulu. In 1832 he was defeated in electronics. Alianza kazi ya electronics lakini akashindwa. In 1833 he was defeated again in business. Bwana asifiwe.
Amen.
In 1834 at least he was elected to legislature. Akaweza kuchaguliwa kuwa councillor. Na kuwa councillor in America is nothing. Sio kama Kenya, councillor ni MCA siku hizi. Bwana asifiwe. In 1835, historia says his fiancée died. Mchumba wake akaaga. In 1838, he was defeated. Alitamani kuwa speaker wa Congress, but he was defeated. In 1840, akashindwa tena kuchaguliwa. Hakuchaguliwa. In 1842, historia inasema kwamba he married a very difficult woman. Mama mzito. Kuna wamama, shukuru Mungu hawako hapa. Wamama wazito, yani ambao vichwa gumu, hawako hapa na hawatakuja.
Amen.
Situmpatie Bwana sadaka zuri. Yeah. Kuna wanaume ambao wameoa wanawake wazito, wanawake difficult, lakini hao wanaume hawako hapa. Sisi tumeoa wake wazuri, wanaume situpigie Bwana makofi. So in 1842, Abraham Lincoln married a very difficult woman. In that 1842, his son died prematurely. Alipooa tu akapata mtoto na mtoto akaaga prematurely. In 1843, akashindwa tena for Congress. In 1846, akashindwa tena for Congress. In 1848, akashindwa tena for speaker. In 1855, akashindwa for Senate. In 1856, Abraham Lincoln was defeated as a running mate. In 1858, again he was defeated for Senate. Sema but.
But.
Sema lakini.
Lakini.
Hallelujah. In 1860, Abraham Lincoln became the president of United States of America.
Amen.
Patia Bwana sadaka nzuri ya makofi. Ukihesabu hiyo miaka yote, utakuta miaka 30 ya kushindwa. 30 years of defeat. But this man, na hatuambiwi kama alikuwa ameokoka, lakini alikuwa na mawazo ya kwamba one day I'll become an American president. Siku moja. Na mimi nataka hili wazo liingie ndani yako ya kwamba siku moja, siku moja nitafanikiwa. Ujione tu umefanikiwa, ujione tu unaendelea vizuri, hata kama biashara wakati wa corona haiendelei vizuri, hata kuona wateja wengi wamepanga laini wakija kwako, hata kama ni kukatakatiwa sukuma, wanakatakatiwa sukuma.
Unatabiria kibanda yako na iambia kwamba wewe you shall become a supermarket ya kudistribute sukuma. Na wewe ndio utakuwa una distribute the best sukuma wiki in Embakasi or in Nairobi. It will come to pass. Maneno ni kama mbegu. Ukiyatupa lazima yaende yaanguke mahali na yaanze kugerminate. Bwana Yesu apewe sifa. Winners never quit. Finally, Abraham Lincoln became the most famous and respected president of United States of America. My brothers and sisters, even you and me were born to win. Tulizaliwa na tuliokolewa tuweze kushinda. Wapendwa, haijalishi you have failed how many times. Haijalishi ni mara ngapi ambao umefail in the past. But don't worry. Even if you are down today, or your business is low today, it doesn't matter. If you have suffered defeat yesterday, it doesn't matter if you are rejected. Keep your winning attitude. Mawazo yako yawe ni ya kushinda. Mawazo yako yawe ni ya kuwa the best, to have the best and the biggest company. Praise the Lord. Hallelujah. Keep your winning attitude. Mwimbaji mmoja ambaye ni wa Waebrania aliimba wimbo akasema, "Ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, aya matiũĩ gũtiganĩria, maja rũgendo matitiganagĩria, aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ." Wow! Bwana asifiwe. Meciria mao nĩmethuranire. Endelea tu. Ehe. Bwana asifiwe. Kwani hamjui hiyo wimbo? Amen. Tuwe kama Bwana wetu. Bwana wetu hajui kushindwa. Yesu hajui kushindwa. Praise the name of the Lord.
Amen.
When you keep dreaming, when you keep planning, and you keep working, my brothers and sisters, God will definitely open a door of success. Bwana atafungua mlango wa kufanikiwa. Usihangaishwe by your yesterday's failure and hardships. Don't ruin your tomorrow because of yesterday. Don't build your tomorrow by what happened yesterday. Usiharibu kesho yako kwa kile kilitendeka jana. Some of the things comes to us ili zituache tukiwa more strong na more powerful. Kuna milango ambayo Mungu alikubali ifungike jana ili afungue milango mizuri kesho kwa ajili yako. Brothers and sisters, let's keep our vision. Kuwa na mawazo mazuri. Kuwa na mawazo mazuri. Ninapomaliza, mama mmoja akawa na msichana ambaye alimpenda sana, na maana alikuwa tu the only daughter, the only daughter, na akamlea kwa kanisa kwa njia za Mungu. Lakini huyu msichana alipomaliza kidato cha nne, akaingiwa na roho ambayo huwa inaingia vijana, lakini sio vijana wetu, haitawaingia. Roho ya kiburi, kupenda anasa. Na huyu msichana akaanza kukula miraa, akaanza kulewa madawa ya kulevya. Huyu mama akawa so disappointed, akawa so much disappointed. Msichana anaenda analala nje, anakuja nyumbani amelewa. Mama akafika mahali akamwona this is too much, akamfukuza. Na mama akaendelea kwenda kanisani. Siku moja kama ya leo akaenda kwa kanisa na akaenda kwa ofisi ya mchungaji. Akamwambia, "Pastor, I have been serving God and you are my witness. Nimesimama na hii huduma kwa miaka mingi, lakini I feel God has failed me." Wangapi ambao wameshafika kiwango kama hicho? You feel God has failed you. Kama hujawahi fika hicho, mpendwa, you have a journey to go. Mimi nishafika hapo. Nikasikia ni kama God has failed me. So mama akaambia mchungaji, "I feel like God has failed me. Na mimi sitaki kuendelea na hii huduma tena." Mchungaji And more worse and more worse. Mchungaji akamwambia, sasa nataka ubadilishe mawazo. Nataka ufunge macho yako na ndani ya akili yako uchore picha ya msichana mrembo, msichana mtiifu, msichana ambaye anampenda Mungu, msichana ambaye anakuja kanisani, msichana ambaye ameokoka, msichana ambaye anatumikia Mungu. Na hiyo picha unapoipiga useme huyo ni Wangechi wangu. Mama akamwambia, pastor, haiwezekani. Pastor, hiyo haiwezekani. Pastor akamwambia lazima ujifinyilie ili Mungu aweze kufanya kazi. Kamwambia funga macho. Umekuja nikusaidie. Funga macho. Hata ukienda kwa hospitali unaambiwa na daktari, toa nguo, fua nguo nikudunge sindano. Umwambie ati nasikia aibu. Mimi naogopa sindano. Na kile kilifanya niogope sindano si kitu kingine. Siku moja nilienda hapa AP na nikakuta yule ananidunga ni mwanamke. Na kwa sababu nilikuwa mgonjwa, I had to submit. Kwanza aliponiangalia nimuuliza, na kwani wewe unakaa kuwa pastor? Nikamwambia eh. Sasa akaniambia, pastor, toa nguo nikudunge. Anyway, nikajifariji na kusema hanijui mimi ni nani, hajui mimi ni pastor wa kanisa gani. So nikatoa na nikadungwa. Kutoka hapo nikaambia Mungu nisaidie, nisikae kugonjeka ugonjwa wa kudungwa sindano. Amen. Bwana asifiwe. So huyu mama akaambiwa na pastor, umekuja kwa ofisi nikusaidie. Unajua saa zingine mkikuja kwetu mnakujaga mkiwa tayari na suluhisho ndani yenu. Mnataka mmekuja kwanza nishauri, lakini bado uko na jawabu ndani yako. Hiyo si mzuri. Hiyo sio mzuri. So huyu mama akaambiwa, mama Wangechi, fanya hivyo nimekuambia, piga picha ya msichana ambaye ni mzuri, msichana mpenda Mungu, msichana ameokoka. Mama akabishana na pastor. Pastor akamwambia, sasa siko hapa kubishana na wewe. Funga macho na upige hiyo picha. Finally mama akajifinyilia, akasema, naam mchungaji, ninaweza kuona huyo msichana mrembo, msichana mzuri, msichana ambaye anamcha Mungu, anakuja kanisani, anampenda Mungu. Pastor akamwambia, huyo ndiye tutaita sasa, huyo ndio Wangechi ambaye tutaita. Pastor akamwambia, baba, Wangechi aliye kwa mawazo ya huyu mama ndiye tunaita katika jina la Yesu. Tunaondoa Wangechi mbaya wa bangi na madawa ya kulevya na ukahaba na ulevi, tunaondoa na tunamuita Wangechi mzuri. Ilikuwa on a Sunday after service. Saturday, Wangechi, the following Saturday, Wangechi alikuja nyumbani akiwa mlevi chakari. Chakari ile ambayo kabisa hajiwezi. Ameraguka, amegorwa nyuso. Mama akamwangalia akawa so disappointed. Lakini akakumbuka kuna Wangechi niliona kwa mawazo. Hiyo ni inaitwa imagination. Kuna Wangechi ambayo nimeona kwa mawazo. Akaambia Mungu asante kwa maana alikuwa amepotea na sasa amerudi nyumbani na kushukuru. Wangechi akakuja akalala. Saturday asubuhi, ya Sunday asubuhi akaambia mama yake, nataka twende church. Mama yake akamuuliza, sasa wewe utaenda church ukiwa hivyo kwa nani? Akamwambia, mama, nataka kwenda church. Mama akamwambia, Wangechi, tafadhali usikubali twende church. Wacha mahangovers. Akamwambia, mama, nataka kwenda church. Mama akamwambia, okay, sawa, vaa. Oga na vaa twende. Wakaoga, Wangechi akaoga, akavaa, wakakuja church. Kuingia kwa church, pastor hata kabla hajahubiri Wangechi akasema anataka kuokoka. Watu hawako wanaamini. Na hii sio story ya Abunuwasi. Hii ni story ya ukweli nakwambia. Wangechi akaombewa akaokoka, akaombewa akakombolewa na hizo roho na hiyo mizimu ya ulevi na uchawi na whatever zilikuwa zimemfunga. Leo hii tunaongea na wewe, Wangechi is a pastor's wife. Oh my God. Wangechi is pastor's wife. And their church is doing extremely good. Kwa nini ilitendeka hivyo? Maana mama aliona Wangechi kwa mawazo yake. Ni jambo gani limekuwa ngumu kwako? Ni jambo gani limekuwa zito? Ni jambo gani linakukosesha usingizi? Ni jambo gani umeliombea na huoni matokeo? Ni nini hiyo ambayo inakusumbua? Ni nini hiyo ambayo mpendwa unaona haiwezekani?
Our God is a God of impossibilities. Only ukianza kufanya kazi na yeye na uone ikiwezekana. Naomba usimame kwa miguu yako katika jina la Yesu.